Habari za muda huu mtazamaji wa television Tumaini popote pale ulipo, bila shaka ujambo na karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Franki Godfrey. Tuianze Tumaini Habari tukianza na muktasari wake. Rais Dr. Samia afanya uteuzi NHC pamoja na TPDC, Mchechu apelekwa hazina. Nigeria kumtafuta mrithi wa Muhammad Buhari Februari 25. Katika habari za michezo na burudani, Waziri Pindi Chana awakaribisha wawekezaji sekta ya michezo. Na mtazamaji, tuianze Tumaini Habari tukianza na taarifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa kumteua Nehemia Kyando Mchechu kuwa msajili wa hazina, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Mchechu anachukua nafasi ya Mngonya Benedicto ambaye atapangiwa kazi nyingine. Pia Rais Samia amemteua Hamadi Abdalla kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Kabla ya hapo alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Jimco Africa Limited na anachukua nafasi ya Mchechu ambaye amekuwa msajili wa hazina. Vilevile Rais Samia amemteua Musa Mohamed Makame kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Kabla ya uteuzi huo alikuwa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo na mshauri mwelekezi wa masuala ya mafuta na gesi hapa nchini. Makame anachukua nafasi ya James Mataragio ambaye atapangiwa kazi nyingine, ambapo uteuzi huo unaanza Februari 24. Kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport ya jijini Mwanza imekamilisha ujenzi wa kivuko cha MV Palm kitakachotumika kutoa huduma ya usafiri wa abiria na mizigo katika kisiwa cha Buvuma ndani ya Ziwa Victoria upande wa Uganda. Mradi huo uliotekelezwa kwa muda wa takribani miaka 2. Mabele Makubi kutoka jijini Mwanza ana ripoti zaidi.
Kivuko hicho kinaanza safari kuelekea nchini Uganda kwa makabidhiano. Meja Songoro ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine Transport. Anasema kivuko hicho kina uwezo wa kubeba tani 270 za magari na mizigo pamoja na abiria 519.
Kivuko hichi ni cha serikali ya Uganda kupitia Ministry of Agriculture ambacho kitaenda kufanya kazi Uganda. Kuna kisiwa kinaitwa Buvuma, ni kisiwa cha Buvuma, wanalima mawese. Kwa hiyo kinaenda kutoa huduma pale. Baada ya ujenzi kukamilika na kufanyiwa testi zote, maana kivuko hichi kimejengwa kwa standard za kimataifa, maana yake standard za BV. Baada ya kukamilisha ujenzi, ukaguzi wote umefanyika na vyeti vimepatikana BV pamoja na mamlaka husika hapa nchini ya TASAC.
Baada ya soko la ujenzi wa meli, vivuko na boti nchini Tanzania kukubalika ndani ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Watanzania wengi wamepata fursa ya ajira pamoja na kuongeza ujuzi katika ujenzi wa vyombo vya usafiri wa majini ambavyo ni ukombozi kwa nchi za maziwa makuu.
Chombo hiki kimejengwa na wazalendo wa Tanzania na pia ni cha wenzetu wa Uganda, ambacho leo tuko hapa kitaondoka chombo hiki kukipeleka Uganda kwa ajili ya kukabidhi. Na kama unavyoona ni chombo cha kisasa, kimefungwa mitambo ya kuendeshea ambayo ni ya kisasa kabisa. Kwa kweli kwa sasa kwa sisi wa Songoro Marine tunajivunia kwamba tumekuwa sasa wa kimataifa.
Wewe mwenyewe mwandishi wa habari, hebu angalia meli hii. Wewe unaifananisha na nini ndugu yangu? Kwa uzuri ilionao kwamba imetengenezwa Tanzania. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba hii meli imeagizwa huko labda China, ikaja ikadondoshwa hapa Mwanza, alafu ndo inapelekwa Uganda. Kumbe ni Watanzania ndo wameiassemble kila kitu.
Naishukuru sana Songoro kwa sababu imenipa ujuzi mwingi. Nimejifunza mechanics, sasa hivi niko upande wa mabomba. Kwa hiyo naishukuru sana Nashukuru sana kiwanda hiki kwa sababu kimenipa ujuzi na naendelea kupokea experience mbalimbali.
Hamisi Ziota ndiye mhandisi mkuu wa kivuko hicho.
Serikali haihitaji tena kuchukua kutoka nje, moja kwa moja hapa hapa unajenga meli hapa hapa, wafanyakazi wanapatikana hapa hapa wa kutosha. Tulikotoka vyombo kama hivi vilikuwa vinajengwa nje, vinajengwa Kisumu, vinajengwa sasa ilikuwa Kisumu ndio ilikuwa yadi kubwa ya ujenzi wa meli, lakini sasa hivi kwa kweli ni maendeleo makubwa sana, sababu meli aina hii zimekuwa zinajengwa hapa na za kisasa zaidi.
Kivuko cha MV Pam kimejengwa kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 4.5 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 10.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Mwanza. Halmashauri ya wilaya ya Meru iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha imewasisitiza wazazi na walezi kufuata misingi ya mila na desturi za Kiafrika katika kuwatenganisha watoto na watu wazima mahali pa kulala ili kupunguza vitendo vya ukatili vinavyoendelea maeneo mbalimbali hapa nchini. Teddy Kilanga kutoka huko mkoani Arusha ana ripoti zaidi.
Afisa maendeleo wa halmashauri hiyo Flora Msilu amesema hayo katika kata ya Amreni wilayani humo wakati akizungumza na wazazi na walezi wa kata hiyo.
Jamani, kiukweli watoto wetu shuleni yani mambo sio mazuri sana. Watoto wakirudi nyumbani, jamani, tuwe tunawakagua. Watoto nyumbani kwetu wasilale na ndugu. Watoto wadogo wanapaswa kulala wenyewe, kwa sababu watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wakishafanyiwa nyumbani wanavipeleka tena shuleni. Kwa watoto wetu wanaharibika hapa katikati. Kwa chonde chonde akina mama, watoto tusiwalaze na ndugu. Lakini pia tuwe na tabia ya kuwaogesha watoto wetu wadogo, hasa wale wa darasa la kwanza na la pili, tuwaogeshe siku moja moja. Hata kama amefanyiwa ukatili, ni rahisi kujua mapema na tukaweza kushughulikia mapema.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Malula, Rehema Mroso, anaeleza mikakati waliojiwekea ili kupunguza vitendo vya kikatili kwa watoto.
Kwa sisi tunachukua hatua kwa kuwaita wazazi kwenye vikao. Tunaita vikao vya madarasa, tunaita vikao vya jumla vya wazazi, tunaongea nao kwa shauri ya masuala ya unyanyasaji, na tunaambia kabisa kwamba wao wanawakagua watoto, wanawakagua nyumbani watoto na waseme nao, wasiache tu jukumu kwa walimu kwamba ni walezi. Hapana, swala la malezi ya wanafunzi ni kati ya mzazi na mwalimu. Tunaposhirikiana kwa pamoja, tutatengeneza taifa ambalo ni zuri.
Tunapaswa kukaa na watoto wetu karibu. Tunapaswa kujenga mahusiano na watoto wetu. Mama, ninakuomba, maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu, hakuna mahali baba alitajwa kwamba baba mpumbavu. Na mtoto akishaharibika, Biblia inasema ni mzigo wa nani? Tunapaswa kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wa kike na wa kiume. Tunasema nao, tunawaeleza hali halisi ilivyokuwa, lakini tunawafuatilia hata wanapokuwa shuleni.
Kutoka Arusha, Teddy Kilanga, Tumaini Habari.
Asante Teddy Kilanga kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Matukio zaidi ya 390 ya ujangili katika hifadhi ya taifa kanda ya Ziwa yameripotiwa katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori hapa nchini TAWA, huku kesi zaidi ya 300 zikifunguliwa na watuhumiwa kufikishwa katika vyombo vya sheria kwa hatua zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa viongozi wa mkoa wa Mara, kamishna wa uhifadhi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori kanda ya Ziwa, kamishna wa uhifadhi TAWA Saidi Kabanda amesema kuwa pamoja na tatizo hilo, lakini pia vifo takribani 15 vitokanavyo na ujangili vimeripotiwa.
Kwamba katika kipindi cha Julai 2022 hadi Desemba 2022 jumla ya doria 163 zenye usiku wa pili zilifanyika nje ya maeneo yaliyohifadhiwa. Aidha, jumla ya watu 29 kamatwa kwa makosa mbalimbali, hatua za kisheria. Kuna suala la usimamizi wa kesi katika kipindi hicho.
Akizungumzia suala hilo, mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleimani Mzee amewataka askari wa wanyamapori na viongozi mkoani humo kushirikiana kulinda rasilimali za taifa.
Kwa juhudi mnazozifanya na ushirikiano ambao mnaoonyesha kwa hawa askari wetu ambao na wao wamepewa dhamana ya kulinda hii mali asili ambayo ni ya kwetu kwa ajili yao. Bila sisi, bila wao sisi hatupo, hakuna mbuga. Kwa hiyo nawashukuru, kuwapongeza kwa ushirikiano ambao umeelezewa kwa kina kabisa. Lakini nitoe pole pia kwa maisha yaliyopotezwa ya watu wetu kama piwa.
Nao wakuu wa wilaya mkoani humo wamewataka wananchi kutambua kuwa ni muhimu kuachana na vitendo hivyo na kujikita katika uhifadhi wa wanyamapori kwa kizazi kilichopo na kijacho.
Jukumu letu kuendelea kuhamasisha wananchi na umma utambue kwamba si mbuga yetu hii ya Serengeti si sehemu ya kuja kuleta mifugo, si sehemu ya kuja kufanya ujangili, kwa sababu hata dunia inatambua kwamba ni urithi wa dunia. Kwa rai wangu na wito wangu kwa Watanzania wote, kwanza kuendelea kuja kutembelea mbuga hii ya Serengeti, lakini pia kuendelea kuitangaza mbuga ya Serengeti pale wanapopata nafasi ya kwenda nje ya nchi, lakini ndani ya nchi na utalii wa ndani pia kuendelea kutangaza.
Wananchi wanapaswa kuiona hifadhi ya Serengeti ni mali yao ili waweze kuitunza na kuithamini. Hifadhi hii ina mchango mkubwa sana kwa wananchi kwa sababu inachangia katika miradi ya maendeleo kwa mapato yanayotokana na hifadhi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wananchi kwa kuendelea kuitunza na kuithamini hifadhi ya Serengeti. Serengeti ni mali yao, mali ya wananchi. Kazi yetu serikali ni kuitunza kama walinzi tuliopewa kazi na wananchi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA, matukio ya ujangili yamekuwa yakiongezeka hivi kutokana na watu hao kubuni mbinu mpya za kutumia pikipiki na kuwaua wanyamapori.
Mwaka mmoja baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA linaonya juu ya kuendelea kwa vita hivyo na athari mbaya kwa wanawake na wasichana. Tupate simulizi zaidi.
Mashambulizi dhidi ya hospitali, barabara na miundombinu za nishati yamesababisha kukatika kwa huduma za msingi na kutatiza huduma za msingi nchini Ukraine.
Нашого сусіда просто на очах розстріляли. Він пішов по воду, у нього маленька дитина залишилася.
Mmoja wa majirani zetu aliuawa mbele ya macho yetu. Alikwenda kuchota maji, amemwacha mtoto mdogo.
І пір на вулицю ми не виходили.
Tokea hapo hatukutoka nje tena. Walimteka mke wa jirani yetu, mpaka sasa hajulikani ni wapi alipo.
Нашого сусіда жінку вони викрали, невідомо, і доля невідома досі.
Na sio mmoja wa watu waliokufa.
Takriban watoto 195,000 walizaliwa nchini Ukraine mwaka 2022, huku kukiwa na maelfu ya wajawazito wasio na uwezo wa kupata huduma muhimu. Kujifungua sasa imekuwa changamoto kubwa. Shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani linashirikiana na wadau kupeleka vifaa vya afya ya uzazi, dawa na vifaa vya hospitali kwa ajili ya watu milioni 7.2. Zaidi ya theluthi moja ya watoto wote wanaozaliwa nchini Ukraine mnamo 2022, karibu 6850 walitolewa katika moja ya vituo 51 vya uzazi vilivyoungwa mkono na shirika la idadi ya watu duniani.
Na mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka huko nchini Ukraine inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi tuendelee Tumaini Habari, ni kusiendelea kuwa pamoja nasi, kwani kuna mengi ambayo tumekusanyia siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi. Mtazamaji, ni endelee kukushukuru kwa kuchagua Tumaini Habari na tunasonga mbele na Tumaini Habari. Serikali ya awamu ya sita imetiliana saini ya mikataba minne na wakandarasi watatu wa ujenzi wa mradi wa maji wa pori tengefu la Pololeti ambalo zamani lilifahamika kama Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.77 unaoenda kumaliza kero ya maji kwenye vijiji 13. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akisaini mikataba hiyo kwa niaba ya serikali, meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini yani RUWASA katika mkoa wa Arusha, Mhandisi Emmanuel Makaidi ameeleza utekelezaji huo wa mradi wa vijiji vya eneo la Pololeti ni wa awamu ya kwanza, huku meneja wa RUWASA wilaya Ngorongoro Mhandisi Gerard Andrew ameainisha jinsi mradi huo utakavyokwenda kutekelezwa.
Mkoa wa Arusha unakwenda kufikia asilimia 76.5 katika wilaya tu ya Ngorongoro peke yake. Miradi hii tunakwenda kuingia mikataba itatunyanyua kutoka kwenye ile asilimia 70.9 tutafika asilimia 74.7.
Kutokana na changamoto kubwa sana ambayo wanaipata wafugaji wetu katika kupata maji, huduma ya maji katika vijiji vilivyoko ndani ya pori tengefu, tumeona na serikali imeona kuna umuhimu wa kuja na mradi ambao ni wa kipekee kabisa ambao utakwenda kutatua changamoto kubwa ya maji katika eneo hili.
Akishuhudiwa kusainiwa kwa mikataba ya kuanza kwa mradi kati ya serikali na wakandarasi, mkuu wa wilaya Ngorongoro Mwalimu Raymond Mangwala amesema serikali itatumia jumla ya shilingi bilioni 2.6 kwa awamu zote mbili za kutekeleza mradi katika eneo la Pololeti.
Miradi yenye thamani ya maji tu thamani ya bilioni 19. Hii miradi ni kama ifuatayo. Tunatekeleza mradi wa pori la akiba la Pololeti awamu ya kwanza na awamu ya pili, ambao gharama zake peke yake ni bilioni 4.6. Kwa katika eneo la Pololeti tu lina bilioni 4.6. Pamoja na kwamba leo tunatekeleza bilioni 2.7.
Kwa upande wake, mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Ole Shangai pamoja na wakazi wa Loliondo wamekiri kuwa changamoto upatikanaji wa maji safi na salama ni kubwa katika eneo hilo.
Tutatekeleza miradi ambayo itaenda kutatua shida ya maji katika maeneo yaliyopangwa.
Ngorongoro tuna shida kubwa ya maji, wananchi wetu wana taabu kubwa sana ya maji. Naomba mkataba huu na shughuli hii iwe mwarobaini.
Hakuna mashaka kwamba maji yataenda kupatikana na mifugo watanufaika, na sisi watumiaji wa binadamu maji safi na salama tutanufaika.
Kutoka katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, naitwa Rahi William, Tumaini Habari.
Asante Rai William kwa taarifa hiyo kutoka huko Ngorongoro mkoani Arusha. Mkuu wa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro Christopher Timbuke amemtaka mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani kushirikiana na wahandisi katika wilaya hiyo ili kuboresha chanzo cha maji cha Galalagua kitakachosaidia wananchi kupata maji safi na salama. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo wakati alipotembelea chanzo cha maji na mradi wa maji Magadini Makiwaru akiambatana na mbunge wa jimbo hilo la Siha ambaye pia ni naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel.
Namna gani kwamba namna gani tutafanya haraka inavyowezekana ili tuboreshe kile chanzo. Yale matenki yao yanajaa maji, yanapeleka maji kule chini watu wapate nani. Maana kama mnavyosema huo mradi miaka 20 imeshapita. Sasa idadi ya watu wakati miaka 20 iliyopita ni hapa au kule mbele kwenye matenki?
Ni hapa mheshimiwa.
Ni hapa. Kwa hiyo pale matenki yana capacity kubwa zaidi.
Ndio.
Yana capacity kubwa. Kwamba tukiongeza hapa mpaka pale tupoacha tupo kule hapo kule kwenye nini, kwenye pump, kwenye matenki. Ina hapo ndio sehemu ya kurekebisha yameongezwa capacity.
na kule mabomba
Kaimu meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijiji Gertrude Moshi amesema mradi wa maji Magadini Makiwaru ulianzishwa mwaka 2002 na ulipaswa kuhudumia kwa muda wa miaka 20, ambapo waliomba kibali katika bonde la Pangani kuongezewa maji ili uweze kutosheleza wananchi.
Ukiangalia life span ya design kwa miaka 20, ile miaka 20 tayari imeshaisha, ambayo kwa ni 2022. Ndio maana tuliona tuombe kibali mapema ili kuweza kuongeza maji, maana sasa hivi demand imeshakuwa kubwa sana. Ndio maana watu wetu kule chini hawapati hii huduma ya maji, haitoshelezi tena. Ndio maana tuliomba kibali kwa ajili ya kuongezewa maji ili sisi tuboreshe hii miundombinu yetu ya maji iweze kuchukua maji mengi kwa wingi ili kuweza kutosheleza nini wale ile population ambayo tayari imeongezeka kule chini. Kwa hiyo kile kitendo cha kukosa kile kibali kilisababisha changamoto kubwa ya ile population ambayo tayari imeongezeka kule chini. Ndio maana tulikuwa tunaomba kuongezewa maji ili tuweze kuboresha miundombinu hii.
Ili iweze kuchukua maji mengi na kuweza kukava ile.
Hata hivyo, meneja utawala wa shamba la uwekezaji wa parachichi Africado Pascal Shayo amesema kuwa kutokana na hali inavyoendelea wao hawana pingamizi katika suala la ugawaji wa maji na kusema kama kuna uwezekano wa kuyagawa wao wapo tayari.
Sani ya maji katika shamba la Gararagua na ni maji ambayo yanaenda kwa wananchi. Sasa kwenye kile chanzo cha mto Gararagua kuna wadau ambao ni wawekezaji pamoja na wadau ambao ni wananchi. Sasa kwenye hii konsani ya matumizi ya maji kama inavyoonekana na inavyoelekea ni kwamba matumizi ya maji kwa wananchi yameongezeka sana. Kwa hiyo mahitaji yao yanahitajika kwa kiasi kikubwa zaidi ya kilichopo sasa hivi. Si kama wawekezaji hatuna shida na swala hilo, kwa sababu kisheria imeelekezwa kwamba matumizi ya maji priority ya kwanza ni mwananchi. Kwa hiyo sisi kama wawekezaji hatuna pingamizi na hilo. Nafikiri bodi ya maji ya Pangani wanatakiwa waliangalie hilo kwa ukaribu na wajaribu kulifanyia kazi na kulitatua mara moja.
Na mtazamaji, tukitoka huko mkoani Kilimanjaro tuelekee sasa huko mkoani Tanga. Serikali mkoani Tanga kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imesaini mikataba 9 ya ujenzi wa mradi wa maji vijijini yenye thamani ya shilingi bilioni 10.780 kati ya wakandarasi 8 na mhandisi mshauri mmoja. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka huko mkoani Tanga.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba kwenye tafrija fupi ya utiaji sahihi mikataba 9 ya utafutaji maji kwenye wilaya 5.
Miradi hii itagharimu shilingi bilioni 10 milioni 780 laki 414 na 96 na senti 79. Wakandarasi 8 na mhandisi mshauri mmoja watakaoshiriki katika ujenzi wa miradi ya maji pamoja na kutoa ushauri wa kufanya utafiti wa kina kwa maeneo yaliyopo katika mikataba. Vijiji vitakavyonufaika na huduma ya maji kulingana na mikataba iliyosainiwa hapa ni 20, ambao wilaya zitazoguswa ni wilaya 5 kati ya wilaya 8 za mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wananchi wa mkoa wa Tanga wanaenda kuguswa na miradi hii.
Pendo Lugongo ni meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga. Hapa akabainisha namna watakavyoshirikiana katika utekelezaji wa miradi hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Kilindi Abeli Busalama akakiri hatua hiyo itakavyoongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama.
Tunaenda kulaza mabomba yenye jumla ya kilomita 168,000. Sisi tuombe tu, tunahitaji ushirikiano katika kuhakikisha miradi hii inatekelezeka. Huduma ya maji tunaenda kuitoa, inaenda kupunguza muda wa utafutaji maji na wananchi waweze kushiriki kwenye shughuli zingine za kiuchumi.
Miradi hiyo ya maji ikikamilika itaongeza upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya ya Kilindi kutoka asilimia 43 ya sasa hadi asilimia 79.88. Miradi hii tutakwenda kuisimamia ili tuhakikishe kwamba miradi hii inatekelezwa kwa viwango vile vilivyowekwa.
Endapo miradi hiyo ikikamilika itahudumia wananchi 39,226 katika wilaya 5 ambazo ni Lushoto, Handeni, Mkinga, Kilindi na Muheza kati ya wilaya 8 za mkoa wa Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia kijana mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa kijiji cha Upugu kata na tarafa ya Upuge wilayani Nzega mkoani Tabora kwa kosa la kujifanya ni askari wa jeshi la wananchi JWTZ, huku akiwatishia wananchi na kujipatia kipato kwa kuaminisha kuwa yeye ni afisa wa jeshi la wananchi. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema baada ya upekuzi mtuhumiwa amekutwa na bastola bandia pamoja na laini za simu zipatazo 27.
Bandia ambayo alikuwa anaitumia yule mtu wa Nzega Ambaye alikuwa akijifanya kwamba yeye ni askari wa jeshi la wananchi. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida ambaye ukiangalia silaha hii hapa unaweza kuamini kwamba hii ni silaha halisi aina ya bastola. Kwa hiyo alikuwa akitumia kama kufanyia vitisho na kujinufaisha kwa kupata fedha. Baada ya kufanyia upekuzi alipokuwa akiishi, hii silaha ilipatikana ambayo ni silaha bandia, lakini kwa muonekano wake ukiiona unaweza kuamini kwamba hii ni bastola ambayo inaweza kufanya kazi.
Katika hatua nyingine, Abwao amesema jeshi hilo katika kijiji cha Mwanzilo, kata Iguguse, tarafa ya Mwakalindu, wilaya Nzega limemkamata Magina Kulwa na wenzake 10 na kila mmoja anahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 400,000 kwa kosa la kumwezesha mwanafunzi wa darasa la 4.
La tarehe 17 katika kijiji cha Mwanzilo, kata ya Igusule, tarafa ya Mwakalundi, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora, Magina Kulwa, Zainabu Yaya na wengine 10, kila mmoja amehukumiwa mahakamani kifungo cha miezi 12 jela na kulipa faini ya fedha taslimu shilingi 400,000 kwa kosa la kumwozesha mwanafunzi wa darasa la 4 ambaye alikuwa anasoma shule ya msingi ya Mwanzilo iliyopo katika wilaya ya Nzega.
Jamii imetakiwa kuacha kutumia yatima kujipatia faida na badala yake waone kuwa jukumu la kulea yatima ni la kila mwanajamii. Hii hapa ni taarifa kutoka kwa mwandishi wetu.
Ni katika hafla ya mlo wa pamoja ulioandaliwa na taasisi ya kulea watoto yatima ya Sauti ya Yatima Tanzania na kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania JKT. Maria Msaada ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Sauti ya Yatima Tanzania. Amesema kuwa tabia ya baadhi ya watu kutumia yatima kwa faida zao binafsi ni changamoto inayochangia kurudisha nyuma maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hivyo Maria anaeleza kuwa kuna haja ya jamii kuunganisha nguvu ya pamoja ili kuwasaidia yatima kufikia malengo yao. Maria ametaja sababu ya kuanzisha kituo hicho kuwa ni yeye ni mmoja wa watoto waliolelewa katika vituo vya yatima Tanzania.
Mtoto yatima hana great future. Mtoto yatima hawezi kutamani kupata kitu. Yeye anasema kuwa na maisha mbadala au maisha ya kutimiza ndoto zake, hiki kitu hakipo kwa mtoto yatima. Lakini watoto wenye wazazi ni rahisi kupata kufikia future zao. Hivyo tunahakikisha kuwa kwa namna gani tunaweza kuwasaidia watoto yatima wafikie malengo yao. Hawawezi watoto yatima wakafikia malengo yao kama Watanzania hawataungana, kama taasisi mbalimbali hawatatumia macho yao, akili zao, muda wao kuhakikisha watoto yatima wanafikia malengo yao.
Akisoma risala katika hafla hiyo, katibu wa taasisi hiyo Frank Mbwana amedokeza malengo ya taasisi hiyo kuwa ni pamoja na kuhakikisha maisha ya yatima yapo salama na kuyaboresha katika nyanja zote, huku akitoa ombi kwa mkuu wa majeshi Tanzania kuwasaidia katika baadhi ya changamoto ambazo ni uhaba wa chakula, vifaa vya shule na uboreshaji wa mazingira ya watoto.
Uhaba na upatikanaji wa vyakula vituoni, ukosefu wa vifaa vya shule, uboreshaji wa mazingira wanayoishi watoto yatima na kadhalika. Voice of Orphans Tanzania. Pia tunaomba ni wakati mwafaka sasa wa kupeleka shida za watoto yatima katika meza kuu ya Mkuu wa Majeshi wa Ulinzi na Usalama Tanzania ili changamoto hizi tatu ziweze kutatuliwa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa majeshi nchini, kamanda wa kikosi cha Mgulani JKT, Luteni Kanali Anthony Ernest Sambila amewataka viongozi wa Sauti ya Yatima kutokata tamaa, huku akidokeza kuwa JKT imeunga mkono taasisi hiyo kwa kutoa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 4.
Ni kweli watoto hao wanahitaji kwenda shule, watoto wanahitaji kusoma, wakienda shule wanahitaji madaftari, wanahitaji peni, wanahitaji penseli, wanahitaji vifutio. Sasa wao wenyewe binafsi, na tukisema tukiachia kituo peke yake, kituo hakitoweza. Tumeleta dawa za meno nazo katoni 3, lakini tumeleta mashuka pisi 30. Ina maana hatuwezi kuwapa watu wote. Leo tunaambia tuna watu karibu 100 au 200 na kwa hiyo zitafikisha hizi mashuka yataenda kwa wale ambao mnaona wanahitaji kwa haraka.
Taasisi ya Sauti ya Yatima imeanza mwaka 2006 na mpaka sasa ina zaidi ya watoto yatima 200. Christian Steven Liezia, Tumaini Habari.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Dr. Zainabu Chaula amewaasa wahitimu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padri Pio kuzingatia wito walioitiwa kwenye taaluma yao na kuhakikisha kwamba wanakuwa chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Katibu mkuu huyo ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam kwenye mahafali ya pili ya chuo hicho iliyofanyika chuoni hapo. Kwa mujibu wa Dr. Zainab, baadhi ya wahudumu kwenye sekta ya afya wamekuwa hawaitendei haki sekta hiyo.
Ukitembea na upendo, basi milango ya Mwenyezi Mungu iko wazi, hata fursa zitakufuata kokote ulipo. Mkawe chachu ya mabadiliko ya kifikra, fikra chanya katika misingi ambayo mmepewa, na hasa kwa sababu chuo chetu ni cha kidini. Nina imani hamkufundishwa tu medicine, bali mmefundishwa pia namna bora ya kuishi katika jamii. Nimelisema hili wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, tuna matatizo kidogo katika eneo ambayo tulitamani tupate baraka zote, ni eneo letu hili la utabibu.
Kupitia tukio hilo, Dr. Zainab akawakumbusha wahitimu hao kuwa kukosa ajira sio kigezo cha kuwasababisha kushindwa kufanya kazi mbadala. Pia Dr. Zainab akapata fursa ya kuzindua dawati la jinsia na kutoa rai kwa jamii kutofumbia macho vitendo vya ukatili kwa watoto. Awali mkuu wa chuo hicho Dr. Godbless Charles akaelezea kozi ambazo chuo hicho inatoa.
Kupitia programu hizo, wahitimu wanapata weledi na ujuzi wa viwango vinavyokubalika kimataifa na kitaifa, na napenda kuhakikishia uongozi mzima wa chuo kuwa tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuwezesha chuo chetu kutoa wahitimu wenye viwango bora.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu, mmoja wa wahitimu hao akaomba serikali kuangalia utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wanaochukua ngazi ya stashahada. Mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Padri Canisius naye akapata nafasi ya kutoa neno la shukurani.
Chuo chetu kipo katika mpango wa kuanzisha programu ya mafunzo ya watoa huduma majumbani, kwa Kiingereza Domestic Workers Training, na umegusia katika hotuba yako na namna pengine tunavyoweza kwenda. Uamuzi huu umesukumwa na ukweli kwamba idadi kubwa ya watoa huduma majumbani, housemates au housekeepers, wanakosa weledi na ujuzi katika kutekeleza majukumu yao.
Jumla ya wahitimu 31 wa kozi ya stashahada ya utabibu wamehitimu kozi hiyo, kati yao wanaume ni 18 na wanawake ni 13.
Raia wa Nigeria wanapiga kura Februari 25 kumchagua rais na wabunge, huku uhaba wa noti mpya ukiendelea kuwatatiza wananchi, hata kwa wale ambao hufanya miamala ya simu, hali inayoathiri uchumi wa taifa hilo. Tupate taarifa zaidi.
Wapiga kura wanatazamiwa kumchagua rais mpya baada ya miaka 8 chini ya Rais Muhammadu Buhari, lakini yeyote atakayeshinda atakabiliwa na changamoto kali. Mwaka jana, Wanigeria wameathiriwa na kupanda kwa bei ya vyakula kulikosababishwa na mzozo unaoendelea nchini Ukraine, lakini bei zilizokuwa zikipanda kabla ya mapigano hayo kuanza kulikosababishwa na kufungwa kwa mipaka na kuzuiwa kwa bidhaa nyingi kutoka nje kuingia nchini Nigeria. Kwa ujumla, mfumuko wa bei mnamo mwaka 2022 ulikuwa chini ya asilimia 19, ikiwa ni juu zaidi katika kipindi cha miongo miwili. Chakula kikuu cha nchini Nigeria ni mihogo. Imekuwa moja ya bidhaa zilizoathiriwa kidogo, lakini kupanda kwa bei ya bidhaa nyingine muhimu kama vile nyanya na mafuta ya kupikia kumesababisha athari kubwa kwa familia. Iwapo rais mpya anataka kuwasaidia watu kwa kuzingatia gharama ya vitu vya msingi, watakabiliwa na tatizo ambalo tayari serikali imetumia zaidi ya inavyopokea. Kiasi kikubwa kinatumika katika kutoa ruzuku ya petroli, na ni taifa ambalo linazalisha mafuta halijaweza kunufaika na bei ya juu ya mafuta kwa kuwa ina uwezo mdogo wa kusafisha mafuta na inabidi kuagiza tena petroli. Wachambuzi wanazidi kuwa na wasiwasi kuhusu uendelevu wa deni la umma, huku gharama za kulipa riba yake ikizidi mapato ya serikali mara kwa mara.
Jambo ambalo vijana wengi wa Nigeria wanataka ni kazi. Hivi sasa theluthi moja wa Nigeria wanaotakiwa kufanya kazi hawana ajira. Linapokuja suala la vijana, zaidi ya nusu ya wale kati ya umri wa miaka 15 hadi 26 wanatafuta ajira. Hatua za kukabiliana na janga la Uviko 19 hakika zilikuwa na athari, lakini viwango vya ukosefu wa ajira vilikuwa tayari kabla hata ya kuzuka kwa virusi hivyo. Uchumi umekuwa tangu mwaka 2015, lakini sio haraka ya kutosha kuchukua watu wote wapya wanaotafuta kazi. Ukosefu wa usalama umetajwa kuwa moja ya sababu za ukuaji mdogo, lakini wanauchumi pia wamelaumu hatua zingine kama vile vikwazo vya sarafu na kufunga mipaka kuzuia bidhaa nyingi za nje kuingia nchini humo kama kukatisha tamaa uwekezaji. Miezi mitano ya kampeni imepita na wagombea wawili wakuu ni Atiku Abubakar wa chama cha People's Democratic Party na Bola Ahmed Tinubu wa chama tawala Congress of Progressives.
Mtazamaji, mara hii hebu tutazame ripoti fupi ya mwaka mmoja ya vita nchini Ukraine.
Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ndipo bomu la kwanza lilipotua kutoka katika nchi ya kikomunist ya Urusi na kulifikia taifa la Ukraine, na ndio ukawa mwanzo wa mapambano, huku wengi wakihisi ndio vita ya tatu ya dunia. Siku nne baadaye, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilikutana kwenye kikao maalum cha dharura kuhusu swala la Ukraine, lakini hakuna taifa hata moja lililoweza kuiwajibisha Urusi kwa kile walichokifanya nchini Ukraine. Ulikuwa ni mkutano wa 11 ambao unatokana na katiba ya Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa azimio namba 377 likiwa na lengo la kuungana kwa ajili ya amani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita hiyo, lakini sekunde chache zikaenda, dakika, masaa, wiki, mwezi na miezi, sikio la Urusi bado halikusikia la kuambiwa. Ni nadra sana Baraza Kuu la Usalama kutumia utaratibu huu tokea ilipofikia mwaka 1950, lakini Urusi ilipinga azimio hilo. China, India na Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu au Emirates zilijizuia kupiga kura, huku wanachama 11 waliosalia wakipiga kura ya ndio na Urusi kura ya hapana. Miezi ikasonga, Baba Mtakatifu Francisco kama mjumbe wa amani aliamua kuweka wakfu kwa Mama Bikira Maria nchi hizo, lakini upole na huruma ya mama haiwezi kuzuia mtoto wake wa kwanza kufanya anachokitaka. Urusi iliendelea na mashambulizi. Sasa umefika mwaka, hatuwezi kuhesabu madhira ya watu wa Ukraine, huku nchi za magharibi na mashariki zikionyesha dhahiri shahiri kuwa hawawezi kukaa chini na kuzungumza, badala yake wanaendelea kutoa msaada wa vifaa vya kivita. Kila nchi imeonja ugumu wa vita hiyo kwa namna moja ama nyingine, huku wakulima nchini Ukraine wanatamani vita iishe. Lakini nani anayeweza kuisimamisha vita hii, huku kila upande ukiwa umesimama kidete kuhakikisha unajilinda? Wengi wamepoteza maisha, wengi wamekimbia makazi yao, sio watoto wala wakubwa. Anet Nyoni, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, kwa ripoti hiyo ya mwaka mmoja wa vita nchini Ukraine, tunapata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Niendelee kukusii kuwa pamoja nasi. Na mtazamaji, ni wasaa sasa wa habari za biashara na uchumi. Tuelekee huko mkoani Dodoma. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imekusudia kutoa ajira milioni 3 kwa vijana na wanawake kupitia programu ya Build Better Tomorrow BBT kwa kushiriki kwenye kilimo biashara kupitia mashamba ya pamoja, yaani Blocks Farms. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema wizara ilitoa tangazo kwa umma kwa ajili ya vijana kuwasilisha maombi kupitia tovuti ili kujiunga na mafunzo ya kilimo biashara katika vituo atimizi.
Sasa tulivyo launch application kwa umma tarehe 10 Januari mwaka 2023, Dirisha la maombi lilifungwa tarehe 30 Januari. Na katika maombi haya jumla ya maombi yaliyopokelewa ni 20,227. Kati ya maombi hayo wasichana walikuwa 4,722 sawa na asilimia 23.34 ya waombaji wote. Wanaume walikuwa 15,505 sawa na asilimia 76.65 ya waombaji wote.
Waziri Bashe akaelezea watu waliobuni mradi huo pamoja na namna walivyowapata vijana na wanawake, huku akisema mkoa wa Dar es Salaam umeongozwa kwa kuwa na idadi kubwa ya watu waliopeleka maombi.
Na maombi tumepokea kutoka katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkoa ulioongoza kwa kuleta maombi ni mkoa wa Dar es Salaam ambao tulipokea jumla ya maombi 2931 sawa na asilimia 14.49 ya waombaji. Na mkoa ambao tulipokea waombaji wachache ni mkoa wa Lindi ambao tulipokea jumla ya maombi 109 yenye sawa na asilimia 0.54 ya maombi yote.
Wizara ya Kilimo imetangaza awamu ya kwanza ya majina 812 ya vijana waliochaguliwa kujiunga katika programu ya Building Better Tomorrow BBT, ambapo serikali imesema kupitia programu hiyo itawawezesha vijana kushiriki kilimo biashara kupitia mashamba pamoja. Brock Farms. Maria Joseph, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, tukitoka huko Dodoma tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania na kama inavyoonekana katika mfumo wa jedwali. Na mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na mwanamchezo wetu yuko tayari kutujuza kile ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani. Tupate mapumziko mafupi. Na mtazamaji, kipyenga kimelia kiashiria kwamba ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja niungane na mwanamichezo wetu Simon Luhanda, yeye ndiye mwenye undani wa habari za michezo na burudani. Kwako Simon Luhanda.
Asante, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Simon Luhanda. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa ameomba wizara nyingine ikiwepo Wizara ya Michezo kuhakikisha wanaungana kwa pamoja kuhakikisha wanatangaza utalii wa nchi. Mchengerwa amesema kuwa kuna kazi kubwa ya kufanya katika kutangaza utalii wa nchi yetu kupitia michezo, ambapo ameonekana kuna fursa nyingi ingawa hazichukuliwi nafasi.
Tuna kazi kubwa ya kufanya kuitangaza nchi yetu, kubrandi nchi yetu katika mataifa mbalimbali ya Afrika kwa kutumia sports tourism, cultural tourism, lakini pia kubrandi nchi yetu katika mataifa ya Asia, Middle East, Europe pamoja na Amerika. Na ninaamini kuna kazi kubwa ya kufanya pia kuwakaribisha watalii mbalimbali kutoka mataifa ya China ambao kila mwaka China hutoa watalii takriban milioni 150 kwenda mataifa mbalimbali duniani. Lakini sisi kwetu wanafika watalii 45,000 tu. Unaweza kuona Mheshimiwa Rais, watalii karibu milioni 150 huenda kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunawakaribisha watalii hawa, lakini pia katika kulifanya hili tutajitahidi kuhakikisha kwamba tume improve services zetu, Zipo stori kwamba watalii wengi wanapokuja hawarudi, hasa kwenye maeneo yetu ya Tanzania bara.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amewakaribisha wawekezaji wa ndani na nje wa nchi kuwekeza katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Dr. Pindi Chana amekaribisha wadau hao alipohudhuria utiaji saini katika ushirikiano katika michezo uliofanyika katika ubalozi wa utalii Italia hapa nchini katika kati ya wawekezaji wa Tani Warriors Sport Academy Bwana Mainga Kataila na mwekezaji Ricardo Giacomoni wa nchini Italia. Mheshimiwa Pindi Chana ametumia nafasi hiyo kuwakaribisha wawekezaji kuwa Tanzania ni nchi ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni nchi ya amani yenye mazingira bora ya uwekezaji.
Nimekuja kushuhudia utiaji saini wa ubalozi wa Italy nchini ambapo utatoa consultancy kwa Sports Academy ambayo itaanzishwa huko Morogoro. Katika eneo hili tunajifunza kwamba kumbe masuala ya michezo tunaweza tukapata hata wawekezaji binafsi, kwa sababu eneo hili ni eneo la mwekezaji pale Morogoro. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, wadau mbalimbali. Tumeshuhudia pia Azam Complex ni mwekezaji binafsi. Kumbe masuala ya michezo, masuala ya sanaa na utamaduni ni eneo ambalo lazima tubadilike. Serikali tutaendelea kutoa sera, sheria, ardhi kwa ajili ya maeneo ya uwekezaji wa masuala ya michezo, sanaa na utamaduni, lakini sasa milango iko wazi. Wadau, sekta binafsi, karibuni tuwekeze katika sekta hii ya utamaduni, sanaa na michezo.
Wabunifu wa mitindo ya mavazi kutoka mkoani Geita wameiomba jamii na serikali kuipa thamani biashara ya ubunifu na kuondoa mtazamo potofu juu ya sanaa ya ubunifu na mitindo. Akizungumza na waandishi wa habari, mbunifu wa mavazi kutoka mkoa wa Geita Betha Komba maarufu kama Kasikana Collection amesema ameamua kuja na jukwaa la Golden Fashion Festival kwa lengo la kuibua na kutangaza vipaji vya ubunifu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa.
Pia lengo la jukwaa hili ni kuhimiza jamii kuipa thamani ya biashara ya ubunifu, ukizingatia jamii nyingi zimekuwa zikiona kwamba ubunifu, kazi za ubunifu ni kazi za ziada, hasa hasa hususani na swala la ushonaji. Mara nyingi umekuwa labda kwa mfano kijana amefeli labda masomo, ndo anakuwa anapelekwa kwenye kazi hizi za ushonaji na nini, lakini kumbe tukizingatia vizuri kazi hii inaipa thamani, na hasa kwa sisi ambao tumepata exposure ya kutembea kwenye nchi mbalimbali, tunaona wenzetu ambavyo wanaipa thamani kazi ya ubunifu.
Nao baadhi ya washiriki kwenye jukwaa la Golden Fashion Festival wameeleza matarajio yao katika kushiriki jukwaa hilo.
Sababu imekuwa ni njia ya sisi mamodo wa kiwango cha chini kufahamika, itakuwa ni moja ya sisi kufahamika katika sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, na kuonyesha vipaji vyetu tulivyo navyo.
Kitu kikubwa ni umoja, mshikamano na upendo, ili tuweze kunyanyuka kutoka hapa tulipo tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo naomba watu wakae tayari kuona mabadiliko ya models wa kike, wa kiume na watoto nadhani watakuwepo.
In other way, kwa mikoa ambayo kama Geita, labda Mwanza na kadhalika, bado msukumo ni mdogo. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa haya matamasha kama haya yanasukuma na yanapush kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia Dar es Salaam sasa hivi watu wanaenda hadi nchi tofauti tofauti, wanashiriki katika sehemu tofauti tofauti, pia wanaitangaza taifa letu kwa sababu mavazi ambayo tunabuni sisi yako little bit different. Ni culture, inaonyesha uhalisia wa Kiafrika.
Katika anga la kimataifa, mechi ya Europa jana kati ya wenyeji PSV dhidi ya Sevilla iligeuka kuwa ulingo wa ndondi baada ya shabiki mmoja kuingia uwanjani wakati wa mechi wa kumtupia ngumi golikipa wa Sevilla Marco. Ilikuwa siku mbaya kwa shabiki huyo, maana mlinda mlango huyo akuwa mzembe baada ya kujibu mapigo na kumdondosha chini kabla ya watu wa usalama kuingilia kati. Shabiki huyo alijaribu kujiondoa mikononi mwa Marco, lakini mlinda mlango huyo raia wa Serbia alikuwa imara mpaka walinzi walipokuja na kumtoa shabiki huyo nje ya uwanja. PSV ilishinda 2-0 lakini imeshindwa kufuzu hatua ya 16 bora kufuatia kipigo cha jumla ya aggregate 3-2 dhidi ya miamba hiyo ya Hispania. Na katika mchezo mwingine ambapo Manchester United alikuwa akiwakaribisha Barcelona kunako katika dimba la Old Trafford mpaka dakika 90, Manchester United 2 na Barcelona 1, na hivyo Manchester United kukata tiketi ya kuelekea hatua ya 16 bora. Na leo draw ya 16 bora imechezeshwa ambapo Manchester United wamepangwa kukipiga dhidi ya Real Betis ya kule Hispania, huku Roma ikifuzu hatua ya 16 bora. Kwa taarifa yetu tunakamilisha habari za michezo ya burudani. Mimi ni Simon Rwanda, wakati mwingine tena, bye bye.
Na mtazamaji, ni Simon Ruhanda huyo akihitimisha habari za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa, utabiri wa saa 24 zijazo.
Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na leo usiku tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Katavi. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku huu natarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Rukwa, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlai.
Mtazamaji, kwa utabiri huo kutoka Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa ndivyo wanavyohitimisha Tumaini Habari. Ni washukuru wale wote wamefanikisha Tumaini Habari kukufikia hapo ulipo. Jina langu naitwa Frank Godfrey, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Television Tumaini, TV yako inayokupa matumaini. Tukutana wakati mwingine, mara nyingine, na kuaga kwa heri kwa sasa.